Karibu tena na shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu. Taarifa inayotufungulia awamu hii ni kwenye sekta ya biashara. Msukumo wa nchi wa nishati ya kijani ulipata msukumo mkubwa baada ya KenGen kuingiza megawati 86 za ziada kwenye gridi ya taifa. Wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha Olkaria kitengo cha 6, Rais Uhuru Kenyatta amebainisha kuwa Kenya imejiunga na mataifa ya juu zaidi duniani katika uzalishaji wa joto ardhi. Kwenye hafla hiyo, Rais Uhuru Kenyatta aliagiza mradi wa nishati ya joto ardhi wa megawati 172 wa Olkaria V ambao ulikamilika mwaka wa 2019. Hatua hii inakuza uwezo wa jumla wa nishati iliyosanikishwa kwa KenGen hadi megawati 1904, huku uwezo wake wa joto ardhi sasa ukiwa megawati 799. Rais Kenyatta ameisifu KenGen kwa hatua iliyofikiwa katika utafiti wa joto ardhi, akibainisha kuwa serikali ina nia ya kutumia nishati mbadala zaidi. Akihutubia wanahabari baada ya zoezi hili, Waziri wa Nishati Monica Juma amesema kuwa serikali ina nia ya kusimamisha nguvu zetu za joto, kwani Kenya sasa imeorodheshwa katika nafasi ya 6 duniani kwa uzalishaji wa joto ardhi, na kuongeza kuwa KenGen inataka kuongeza kiwango hiki. Juma alibainisha kuwa wizara itaendelea kutekeleza ilani yake ya kutoa nishati safi na nafuu kwa taifa.
We are also here today to accompany the president as he was commissioning Olkaria 1 Unit 6, bringing our place in geothermal generation in the world to place number 6.
We have commissioned two important power plants. The first one to be commissioned was Olkaria 5, 172 megawatts. Then we proceeded and also commissioned Olkaria 1 Unit 6, which is 86 megawatts. So this is a good achievement in having security of power in this country.